Hello there, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates, and of course I'm here with Tumbili TV. And guys, nimetembelea msichana mrembo kutoka Burundi. That's none other than Queen Obinna. Hi.
Hi.
Uko aje?
Niko poa.
Uh-huh. Na smile tu mdogo mdogo.
Kidogo kidogo tu.
But hello, ambia watu niko kwako.
Oh, leo Jackie Ogaga amenitembelea guys. Wow, nimefurahi sana.
Uh-huh. Maisha iko aje?
Maisha iko poa.
Mbona hukai kuachwa?
Mbona?
Sinaona una glow ama after breakup watu glow.
Eh, unajua unarudi soko, eh? Narudi kuji
A lot has been happening, Queen Obinna. Tumeona mambo iko mengi pale kwenye mtandao. The other day Obinna ali release pale the inbox chat zenu na yeye.
Yeah, aliziweka huko juu. Watu wengi walikuwa wakisema ati Obinna ameiba bibi ya wenyewe, oh nini. Mambo mingi alikuwa ametokelezea akasema acha aonyeshe kama hakuna kitu inaendelea kati mimi na yeye.
By the way, maybe from the horse's mouth, unaweza tuambia what's going on?
Niliachwa manze. Niliachwa. Yeah, niliachwa so nikaachika.
By the way, tumekuja hapa, mi I thought ningepata a smile. Mi nilijua like, ah, I'll get him, maybe amerudi ku apologize and stuff, but ayuko, kwani ameenda wapi? Do you guys talk?
Hatujaongea, alitoka tu hiyo day, hajawahi rudi.
Maybe have you tried to reach him, amekureach?
Nilijaribu, alikuwa ameniblock. Then nikaingia live, watu wakaniambia alikuwa amejaribu kunipigia akiwa live.
Oh. Oh.
Nikajaribu pia kumpigia. Vile amesikia sauti yangu akakata simu. Yeah.
So far so good, hujaongea na mumeo?
Sijaongea na yeye.
Maybe from deep down your heart ungependa like you guys solve things ama tunaenda kulia kwa Range Rover?
Mimi nilijaribu ku reach out to solve akakataa. So mimi naweza kataa kulia kwa Range Rover kweli? Hata kama ni wewe, we ni dem. Sema tu ukweli, utakataa?
But the Queen, a lot has been said, a lot has happened. Inasemekana pale Queen ana simp kwa Oga Obinna.
Mi sija simp kwa Oga Obinna. Yeah, sija simp. Wanasema binadamu ni kiumbe dhaifu. Si ndio? Mimi niko kuongelesha Obinna akuja nisaidie ku solve issues juu issue kwa Obinna na Smile Prince, si ndio?
Okay.
Ndio to solve hiyo issue, Obinna anafaa kuwe hapo to solve. Obinna mwambie hakuna kitu, unaona? So mimi the time nilitext Obinna nikamwambia man, aki nisaidie tupatane, tuone kama vile tunaweza kusolve hii issue. Watu wakaanza kusema oh, mimi nime nini. Vile sasa ametoa hizo chats, watu wanaona mimi nimesimp. Lakini msisahau Obinna amesema my wife is wasting time with her boyfriend. Hiyo ni mimi nimesema?
Hapana.
Sio mimi, si ndio? So
Akili. And of course, apart from that, we saw you did a video.
akili
Sijui ilikuwa on Saturday. Ile ya it's you, uli create a video. It's you, the you was Obinna, me, the me was you. Ah, Kiki, Keke, tuambie.
kwani we huwezi kuwa you and me? Sahi si ni us. Kwani hiyo ni si ni kitu simple? Ni vile naweza toa video mimi, wewe Ogaga, mimi, us.
Why Obinna? Mbona uko?
Just hiyo ni simple. Yes.
Maybe why didn't you put your boyfriend when you may try kumreach for several days and is not answering?
Sasa mbona niweke yeye na hataki kusikia story yangu?
Na mbona uweke Obinna?
Obinna, let me tell you, Obinna ako so caring. We. Unaona hizo matime zote amekuwa akinipigia simu akiniambia baby girl don't worry, mambo itakuwa sawa. Yaani ananipea courage, unaona? He's so caring, yeah. That's why nilimweka kwa hiyo video.
Umeniambia let me tell you something. Tell us more.
Hapana, hiyo imetosha. Hiyo imetosha.
By the way, what do you like about Obinna, the personality of Obinna? What do you like the most?
Obinna hana maringo and ako open. Yani Sijui hata nitamdescribe aje. Yani ako na character fiti, yani ana maringo. Unaona kuna macelebrity wengine akiona umemreach out kumwambia story kama hizo nakwambia, "Hey, wewe mimi sitaki kuniingiza kwa hizo story zako.
Mhm. Mhm.
Oh, unajua there's nothing between me and you." No, no. Unaona?
Mhm.
Yeye alisema, "You know baby girl, nitakutumia driver akukujie, akulete mahali niko, nikupeleke lunch, then to solve issues."
Mhm. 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 Mhm.
Yes.
Mhm. Talking about kukutumia driver, we saw you and Oga Obinna pale Samaki Samaki. Kidogo kidogo we saw you with a drink pale kwa gari yake. Like these things, mtu akiangalia vizuri, they're not adding up.
Ah, hapana, yani
For advice. Unaona blush. Mhm.
hapana, yani mimi tulikuwa tumemaliza hata hiyo drink sikumaliza.
Mhm.
Ilinishinda nikapea Mnez. Unamjua Mnez?
Yeah.
Nikamwambia Mnez, hii drink imenishinda, nirudishie huko, akanirudisha kwa nyumba.
Mhm. Mhm. Mhm.
Actually hiyo video nilichukua nikitaka kuni driver, akudrive aende.
Mhm.
Ya nirudishe home.
Uh-huh, mhm. 'Cause kwa the life that you guys were together, of course he went ahead and akakuintroduce pale kwa watoto.
Ai, si kwa ubaya, watoto walikuwa wanauliza, ai, mbona huyu msichana anajiita Queen Obinna?
Mhm.
Then alikuwa anawaexplainia, you know, huyu msichana hivi na hivi, alikuwa anawaexplainia.
Mhm. Mhm.
But hakuambia story, oh, huyu ilikuwa tu just introduction.
Mhm. Mhm. Guys.
Na mimi nikaanza kujinini. Unajua kizungu si mingi sana.
Mhm.
Nasikia watoto wake vile wanaongea kizungu. We, kasema hapa sitaweza.
Mhm. Kajitoa.
Nikajitoa haraka.
Uh-huh.
Yeah.
'Cause he said a lot of things. Ali mentioned that mi ukinikujia, of course, the first thing takuhamisha Mirema. After that, I look for a car for you, ile tu kidogo ya kujipush nayo, takupeleka shule, like you get a course to do. After that, time ikiendaenda nitakupea mtoto.
The reason why alisema hivyo, amesema kwanza huyu boy wake nimempea one week.
Mhm. Mhm.
Unaona? Juu amekuwa akifanya such things more than 2 years.
Mhm.
Tukikosana tu kidogo ameenda, but haiku inapita one day.
Mhm. Kama jarudi.
Akiwa ameenda kuna hasira, ataenda huko apunguze hasira arudi. But hii nayo imekuja ni kama ako very serious, maybe amepata mtu mwingine, sijui sijaelewa.
Mhm. Mhm.
So Obinna nilikuwa nimemshow hizo stories zote, nikamwambia, you know what, mimi I'm tired.
Mhm.
Akaniambia, baby girl, sasa kama uko tired, ai mimi si pia mimi niko soko.
Mhm.
Nikamwambia aha, sasa tutafanya aje? Huyu jamaa acha tumpe one week, sawa?
Mhm. Mhm.
Kama hatakuwa amekuja for one week, nitakuhamisha nikufanyie everything, ni nini after lana, si mtu anataka kufanyia kitu mbaya, hata nasema kama ni mtoto in 4 years nitakuwa nimekuwa mkubwa, si ndio?
Mhm. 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 Given a chance kudate Oga Obinna na uache your ex-boyfriend, will you?
Ita depend na yeye na ex boyfriend.
Na nani? Aje sasa?
Kama hatarudi mimi nani nikae soko na huko nje kuna watu wengi wananidai.
Mhm.
Yeah, siwezi kaa soko for long.
Mhm. Of course, I did an interview with him that's few days ago. Akasema pale like with him what he knows bado anakupenda. Like anataka tu like umsikize, you guys solve your things, then you guys get back together.
Sikia, amesema ananipenda, mimi namsikiza, si ndio?
Mhm.
Why najaribu kumreach out achukui simu zangu? Okay, tutasolve hizo issues aje?
Mhm.
Kama achukui simu, hataki kuniongelesha, ameniblock kila mahali, okay, tutasolve aje?
Mhm.
Bila communication.
'Cause alisema to be honest he still loves you. Hizo mistakes zimehappen, ye pia like aliwahi fanya a lot of things before. Na saizi is, yeah, like he's not ready to lose you.
Ah, acha tungoje kama one week itafika kama hajarudi, then nitajua kama hakuwa serious, hakuwa ready na hii relationship.
Mhm. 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 Queen Obinna, on the day that you went for an advice kwa Obinna kwa Range Rover ya white Vogue, kulionekana mtu pale kwa side mirror ya hiyo gari and people speculated that that's your that huyo ni Smiles.
Hakuwa smiles. Juu vile mimi ni kwanza nilikuwa nimeenda kwa Obinna, alikuwa ameniblock.
Mhm. Mhm.
Nili chat kwanza a day before.
Mhm.
Nikamwambiaje si tupatane huko Samaki Samaki, naenda kwa Obinna ukuje to solve hiyo issue.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kumbe the guy Aliona message akajua nitakuwa huko.
Mhm.
Nilikuwa nimemwambia hadi time.
Mhm.
Jamaa alikuja akaturecord akaenda.
Mhm. I saw the video.
Yeah, alikuja akarecord akasema, ndo hawa nimewaona au nini.
Mhm.
The guy akaenda.
Mhm.
So mimi nikiwa hapo nilikuwa mimi Obinna, Munez na kuna jamaa mwingine sijuangi jina yake, anakuanga na kompyuta sana, anakuanga na Obinna sana.
Mhm. Mhm.
Huo ndio guy alikuwa ananishoot hiyo video. Actually alikuwa amevaa white and black. Sasa sijui hiyo juu hiyo video, sijui yeye alikuwa amevaa white and black, I don't know.
Mhm. Mhm.
Wakasema chini ya amenirecord, but hakuna sura yake hapo. Huwezi kuja kusema ati oh, huyu ni yeye na sura yake haijaonekana. At least kama wangekuwa wameona sura hiyo mtu, haingekuwa hivyo, hawangefikiria hivyo.
So probably watu walikuwa wanamlinganisha with the Smiles 'cause the nini, the white and black, 'cause they the same day they saw Smiles na nguo ya white and black.
Yeah, I think, yeah. Aki sijui. Sijui the reason why amesema hivyo juu hiyo siku hatukuwa na yeye.
Mhm. Mhm.
Akikuja kurecord hakuna mtu alimuona.
Mhm.
Alikuja akajificha akarecord hadi tukatoka.
Mhm.
Akarekodi, oh, ngona wametoka nini? Tukaona hiyo video kwa mtandao, tukawa tumejua alikuwa hapo.
Mhm.
Juu tumekaa, Obinna alikuwa na appointment mingi hiyo siku.
Mhm.
Akaniambia, "Keke, you know what? Tutakaa more than, hatutakaa more than 2 hours. Kama hatakuwa amekuja, mimi nitakudrop, mimi niende."
Mhm.
Alikuwa sijui anaenda wapi. Alikuwa anaenda TV.
Mhm. Mhm.
Akaniambia nitakudrop kama in 2 hours, kama hatakuwa amekuja, nitakudrop niende.
Mhm. Mhm.
Yeah. So hakuwa yeye, alikuwa ni vile sijuangi huyo jamaa ni nani, sijui jina yake.
Mhm.
Yeah, actually naweza leta hata picha tulipiga hiyo siku na hiyo jamaa.
Oh, alikuwa kwa picha.
Yes.
Mhm. And pia kuna wale out there, they think all this is clout. Wanasema you guys are chasing clout.
Sasa tuna clout juu ya nini?
Mhm.
Sisi sio waimbaji, sisi hatu act movies, tuta clout juu ya
Mhm.
hatuna show inakuja ati tu clout tuseme tumeachana.
Mhm.
So sioni maana ya kuclout hapo. Juu Smile Prince ni celebrity, mimi ni celebrity. Niko na almost 2 million followers on TikTok. Ako na 1 point
Not almost. Uko na 2 million.
niko na 2 million, yeye ako 1.3 million, Obinna ako 1 million.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sioni maana ya kuclout hapo.
Mhm. So it's not clout.
Yeah. It's not.
Mhm. Maybe is there any other thing that ungependa like your fans wajue, maybe something that wame misquote ama wame mistake, wamechukulia vibaya?
So guys, mimi wacha kunichukulia vibaya. Nimeona message mingi mnanitusi, mimi nimeacha kijana yenu, oh. Mambo mingi imekuwa ikiendelea kwa comment section, mnani body shame. Yaani hata siwaelewi juu mimi sinanga makosa kwa hiyo story yote, mimi sina makosa. The guy alitoka kwa nyumba akaenda.
Mhm.
Mimi hata nilikuwa nikijaribu kumreach out akuje to solve issues, amekataa, sijui ako wapi, achukui simu zangu. So mimi I think sina makosa guys. Wacheni kunichukulia vibaya, wacheni kunifikiria vile mimi sikuangi.
Mhm.
Mimi si ati mimi napenda pesa. Hata wewe msichana uko hapo, tuseme tu ukweli. Wewe umeachwa na boy wako, mtu mwingine akuja akwambia, "You know what, mimi nitakuchukua." Ikiwa ni wewe utakataa. Ati si ati ni juu ako na Range Rover. Tuseme basi Obinna hangekuwa na hiyo Range Rover. Mnadhani ningekataa? Mimi singekataa.
Mhm.
Yeah, so nini main nini si Range Rover.
Mhm.
Huyu jamaa hajakuja to solve issues. So wacheni kunichukulia vibaya guys. Mnajua nawapenda na najua bado nyinyi mnanipenda na nitaendelea kuwapenda, yeah.
Mhm. Mhm. Maybe just a word to Smiles. Tumejua, I know he'll probably watch this. The other time nilikuwa na tukimfanya interview. Hebu mwambie kitu.
Amber Dad, rudi nyumbani. Rudi nyumbani to solve hizi issues kama hazijafika mbali. Juu in one week mimi naenda.
Unaenda wapi?
Sinachukuliwa.
Ay, jamani.
Amber Dad, kuja to solve issues before mambo yaharibike.
Mhm.
Yes.
So like saizi Amber Dad ama Smiles akose kukuja like in one week.
Yes, inaenda ikiendanga juu mbona akuji akufanya nini?
Uh-huh. Mhm.
Sijui sasa tutamfanya aje.
So you'll accept Oga Obinna's offer?
Yes, of course, nita accept.
Jamani, jamani, na maybe one week itapata ka bado haja absorb everything, so maybe you can't give him a month, a year.
Aiya, a month.
Mhm. Mhm.
Eh, mi ni nani? Siwezi.
Why? Wewe ni mtu mmekuwa bedhe, mmekuwa for how long?
Siwezi. Almost 2 years.
Mhm. Nataka kumpea month.
Almost 2 years. Mbona nimpea a month yote? Ako kufanya nini sahii?
Si bado najifikiria.
Si ajifikirie sahii akuje kesho tumalize hiyo story.
Mhm. So one month when Smiles is not here, una move in Kileleshwa
Na move on.
with Oga Obinna. Guys, Queen Obinna. Because bedhe hiyo video yenu ilitrend, we saw big blogs posting it. Hiyo venye nani aliwabust pale mkiwa na Oga Obinna, you guys were having a drink over the counter.
Imagine tulikuwa tunamngoja akuje.
Mhm.
Obinna anampigia achukui simu.
Mhm.
Mimi nimemwachia text, I think hiyo ndo aliona, akajua mimi nitakuwa huko.
Mhm. Mhm.
Akadhani maybe kuna something inaendelea. So, aki sijui. Juu ni ngumu kumaeleza, anakuanga anakasirika na kitu kidogo.
Mhm.
Juu mimi hata wewe ukiongelea kwa picha kulikuwa na any nini? Any issue, wewe mwenye tuseme wewe jiongelelee kama wewe.
Mhm. Mhm.
Wewe
No, the photo was okay.
Tumbili anaweza kuwa nimepiga picha na mtu hivyo akasirike.
I don't know, but me, on my own opinion, I think it was okay.
It was okay, si ndio?
Mm-hmm.
Hiyo sasa ndo pia mimi nimemjibu hivyo akakasirika.
Mm-hmm.
Hey, sasa hapa huoni kama kuna issue au nini? Mi naona ni something simple, imagine.
Mm-hmm.
Imagine hako kitu kadogo kameleta hiyo shida.
Mm-hmm.
Alafu mimi nikatae kuenda kwa Range Rover. Mi ni nani? Mi ni kiumbe dhaifu.
Because alikuwa amesema pale like alilink your WhatsApp with his WhatsApp and he was seeing your conversation na Obinna.
But hakuwa na conversation yote mbaya. Hiyo isipokuwa ni hiyo tu alionyesha, hakuna ingine. Hata tuliongea almost ilikuwa 30 minutes.
Mm-hmm.
Akiniambia don't worry, mambo itakuwa sawa wewe nini. Akasema wow, kumbe sasa vitu hamkuongea kwa chats, mmeziongea kwa call, unaona?
Mm-hmm.
Yaani anafikiria something like that. Sasa sijui itamfanya aje.
Mm-hmm. Jamani, hebu advice Queen Obinna, guys, give her some pieces of advice. Maybe to Obinna, what can you tell him?
I love him.
Again?
I love him.
Guys, you've heard it from the horse's mouth. Of course, the channel, tuliona channel inaitwa pale Smile and Keke. Maybe for now, do you have the logins?
Sahii sina, but I will try to log. Sijui, nimeona ametoa email zote amezilog out, so siwezi nika login.
Oh, you can't log in because nilikuwa nataka wape shout out pale like penye wakupate.
Yeah. For now, kama maybe tutarudiana, tutakuwa tukitumia hiyo Keke and Smile. Kama hatarudiana, nitafungua channel ingine yangu.
Na Obinna.
Na Obinna, Queen Obinna, yeah.
So guys, that was it. Do you have any question hapo nyuma? Okay, guys, that was one on one with the Queen Obinna. On her across all her social media platforms, find her at Queen Obinna. Meskia from the horse's mouth. Amesema she only went there for advice and not any other thing. But kuna chance pale in case mtu wake akatae kurudi, she's ready. She's ready.
Yeah. Niko ready.
Yeah, you can leave your advices for baby girl hapo chini. You can tell her what to do. Meanwhile, let us try link them up together to skie these two couple wanasema nini. Till next time, guys. Bye bye. Menda.